Huwa nawaambia watu haya mambo mengine ya sijui nini, acha mambo ya kujenga nyumba kabla hujachukua gari ya maana. Nunua gari ya maana inayoeleweka. Nyumba haujinayo mjini tu, watu watakushangaa. Watu hawakuheshimu eti kwa sababu sijui una nyumba kali. Hakuna mtu anayejua kama una nyumba. Tukiwa mjini tunakuona unakuja na gari. Kwa hiyo heshima tunakupatia kulingana na chombo cha usafiri ulichonacho. Ukija na gari kidogo kidogo unapewa heshima ndogo ndogo. Ukija na mgari kama huu unapewa heshima kubwa kubwa. Unasikia blaza, habari yako? Kwa hiyo utaheshimiwa kulingana na namna ulivyojipanga. Kwa hiyo nunua gari kubwa na gari nzuri. Acha kutembea vigari vidogo vidogo ambapo kidogo tu ukipulizwa barabarani na upepo na lori unashangaa umeenda pembeni. Ili hata lori alitikisi. Sasa mambo gani haya unaleta mambo ya kizamani? Nunua gari kubwa, unasikia mlio wake. Acha kununua magari madogo, mimi nakwambieni, nunua gari kubwa uheshimike. Kwa hiyo heshima yako itaendana na vyombo vya usafiri unavyotumia, kwa sababu huwezi kumiliki chombo kama hiki kama hela yako ni ya wasiwasi. Hilo la kwanza lazima ulijue. Kwa hiyo tunakupima pesa yako kwa kupima gari unayotembelea. Kwa hiyo kama watembelea gari ndogo ndogo, tunajua kabisa wewe mfuko wako ni mdogo. Oh, mimi ni mnyenyekevu, sitaki kujionyesha. Nani kakwambia? Kama hutaki kujionyesha, basi usinunue nguo nzuri unavaa, vaa malapulapu.
Magunia. Ngoja tulizime, ngoja tulizime. Tulizime gari kubwa kubwa, magari mazuri.